بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى Allah وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله لم يزل بجميع صفاته وأسمائه تعالى أن تكون صفاته مخلوقة وأسماؤه محدثة. Maneno yake Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa wa asma'uhu muhdatha. Haiachi kuendelea kuwa sifa zake zote na majina yake. Allah ametukuka kuwa sifa zake zimeumbwa na majina yake yamezushwa. Lam yazal bijamii sifatihi wa asma'ihi ta'ala an takuna sifatuhu makhluqa wa asma'uhu muhdatha. Allahu azza wa jalla muttasifun bi sifatihi mutasammin bi asma'ihi azalan wa abada. Allah azza wa jalla ni mwenye kusifika kwa sifa zake, ni mwenye kujiita kwa majina yake tangu zamani na tangu abad. Falam yatasamma bismin ba'da an kana ghaira mutasammin bihi, hakujiita jina ambalo au hakujiita jina baada ya kuwa haitwi, hakujiita kwa jina hilo, hakujiita jina baada an kana ghaira mutasammin bihi, baada ya kuwa si mwenye kujiita kwa jina hilo halafu akajiita. Hakuwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Majina yake na sifa zake ni tangu azal, si kwamba ilikuwa hazipo halafu ndio zikawapo kama viumbe. Wa amma sifatu Allah azza wa jalla fahiya tanqasimu ila qismain, ama sifa za Allah azza wa jalla zinagawanyika sehemu mbili. Sifatin dhatiyatin qa'imatin bidhat lazimatin laha azalan wa abada. Kuna sifa za dhati yake, sifa zenye kusimama na dhati yake, zenye kulazim dhati yake azalan, tangu azal, wa abadan, na milele. Sifa hizo anazo katika dhati yake. Wala tataallaqu bimashia wa irada, wala hazihusiani na kutaka kwa Allah. Hizo ni sifa anazo tangu azal, hazihusiani na kwamba sasa ametaka, ilikuwa hajataka, sasa akataka, ndio sifa hizo ziwepo sasa. Ni sifa ambazo zimesimama na dhati yake tangu azal, kalwajhi walyadi walhaya walilmi wassam'i walbasari walulu, uso, mikono, uhai, ujuzi, kusikia, kuona na ujuu. Hizi ni sifa qaima bidhatihi ta'ala lazimati laha. Hii ni sehemu ya kwanza. Wasifatun fi'liya mutaalliqatun bilmashia wal irada, na kuna sifa za Allah za vitendo ambazo hizi zinahusiana na kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zinahusiana na kutaka kwake Allah azza wa jalla, kalkhalqi, kama kuumba, warazki, na kutoa riziki, walistiwai, na kulingana sawa juu ya arshi, wanuzul, na kushuka, walmajii, na kuja. Wa hadhihi sifat nau'uha qadimun wa ahaduha haditha, sifa hizi yani sampuli yake ni za zamani, lakini kimoja kimoja katika sifa hizo ni haditha, kinazuka. Mara nyingine anaumba, akataka kuumba kitu anaumba, akitaka kumpa riziki kiumbe chake anampa akitaka. Kwa hiyo nauha qadim, sampuli za sifa hizi ni za zamani, lakini wa ahaduha haditha, kimoja kimoja katika sifa hizi ni haditha, kinazuka. Si kama zile sifa ambazo ni qaima bidhat.
Hazifuatani au hazihusiani na kutaka kwa Allah, lakini hii inahusiana na hiyo. Mara nyingine inazuka, mara nyingine haumbi, mara nyingine anaumba. Wa huwa muttasifun bisifati alkhalqi warrazqi azala, na yeye Allah ni mwenye kusifika na sifa mbili hizi za kuumba na kutoa riziki, azalan, tangu azal. Lam yakun ghaira muttasifin bihataini sifataini thumma ittasafa bihima, hakuwa Allah si mwenye kusifika na sifa hizi mbili kisha ndiyo akasifika, hakuwa hivyo. Lam yakun ghaira muttasifin bihataini sifataini thumma ittasafa bihima, hakuwa si mwenye kusifika na sifa hizi mbili kisha ndo akasifika na sifa hizi za kuumba na kutoa riziki. Walistiwau ala al-arshi hasala ba'da khalqi samawati wal ardi, na kulingana sawa Allah juu ya arshi yake hii kumepatikana baada ya kuumba mbingu na ardhi. Baada ya kuumba mbingu na ardhi kisha akalingana sawa juu ya arshi yake. Wanuzulu ila samai dunya, na kushuka mpaka mbingu hii ya karibu, hasala baada khalqi samawati wal ardhi, pia kulipatikana baada ya Allah kuumba mbingu na ardhi. Walmaji kadhalika, walmaji'u fi qawli Allahi azza wa jalla wajaa rabbuka wal malaku saffan safha, hadha yahsulu yawma alqiyama lifasli alqada'i ba'da alibad. Hii kuja Mola wako na malaika hali ya kupanga safu, hii itapatikana siku ya Kiyama kwa ajili ya kupambanua hukumu kwa waja wake. Wattisafuhu bikaunihi yaf'alu ma yuridu qadimun naw'i, kusifika kwa Allah kuwa anafanya analotaka, hii sampuli hii pia ni ya zamani. Wattisafuhu bikaunihi yaf'alu ma yuridu qadimun naw'i, kusifika kwa Allah kuwa anafanya analolitaka, hili pia ni sampuli ya zamani, sio ni hadithi, haikuzuka. Wa hadhihi al-af'al min al-ahad allati hasalat fi al-awqat allati sha'a Allah fi'laha fiha, wallahu ta'ala bidhatihi wa sifatihi huwa al-khaliq wa man siwahu makhluq. Vitendo hivi kimoja kimoja katika hivi ambavyo vimepatikana katika nyakati anazotaka Allah kuzifanya vitendo hivi. Wa hadhihi al-af'al min al-ahad allati hasalat fi al-awqat allati shaa Allahu fi'laha fiha, vitendo hivi kimoja kimoja ambavyo vimepatikana katika nyakati alizotaka Allah kuvifanya vitendo hivi. Ataka kushuka, ataka istiwa ala arshihi. Wallahu ta'ala bidhatihi wa sifatihi huwa al-khaliq wa man siwahu makhluq. Allah ta'ala kwa dhati yake na sifa zake ndiye muumbaji na asiyekuwa yeye ni makhluq, ni viumbe. Falaisa fi sifatihi shay'un makhluq, hakuna katika sifa za Allah kitu kilichoumbwa. Sifa zake zote ghairu makhluqa, si zenye kuumbwa, zilikuwepo tangu azal. Falaisa fi sifatihi shay'un makhluqun, hakuna katika sifa zake kitu kilichoumbwa kwamba ilikuwa hanacho halafu ndio akawa nacho. Wa asma'uhu la bidayata litasammi biha fahiya ghairu muhdatha, majina yake pia hayana mwanzo wa kuitwa kwa majina hayo. Wa asma'uhu la bidayata litasammi biha, majina yake hayana mwanzo ya kuitwa Allah kwa majina hayo. Fahiya ghairu muhdatha, pia majina yake hayakuzushwa, alikuwa nayo tangu hapo, si kwamba ilikuwa hana halafu akajipa majina hayo. La bidayata litasammi biha fahiya ghairu muhdatha. Qawluhu kallama Musa bikalamihi alladhi huwa sifatu dhati la khalqun min khalqihi.
Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Nabii Musa kwa maneno yake ambayo ni sifa ya dhati yake. Kallama Musa bikalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi, Allah alimsemesha Nabii Musa kwa maneno yake ambayo ni sifa ya dhati yake. La khalqun min khalqihi, maneno yake si kiumbe katika viumbe vyake, maneno yake hayakuumbwa, ni katika sifa za dhati yake. La khalqun min khalqihi, si kiumbe katika viumbe vyake Allah, hayo maneno yake. Watajalla liljabal fasara dakkan min jalalihi, alidhihiri kwa jabali likawa ni lenye kuvunjika vunjika kutokana na utukufu wake. Wa anna alqur'ana kalamullah laysa bimakhluqin fayabid wala sifatun limakhluqin fayanfadu. Qur'an maneno ya Allah si kiumbe kikaangamia, wala sifatan limakhluqin fayanfadu, wala maneno yake si sifa ya kiumbe yakamalizika. Wa anna alqur'ana kalamullah laysa bimakhluqin fayabid, Qur'an maneno ya Allah si yenye kuumbwa, fayabidu yakaangamia. Wala sifatan limakhluqin fayanfadu, wala maneno yake si sifa ya kiumbe yakamalizika. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhullah, Allahu muttasifun bisifati al-kalami azalan wa abada, Allah ni mwenye kusifika na sifa ya maneno tangu azal na milele, amesifika kwa sifa hiyo. Wa huwa mutakallimun bila ibtida wa yatakallamu bila intiha, na yeye ni mwenye kusema bila ya umwanzo. Wa yatakallam, na anasema bila intiha, bila kumalizika maneno yake. Wa huwa mutakallimun bila ibtida'in wa yatakallamu bila intiha, yani mwenye kusema bila umwanzo na mwenye kusema bila mwisho wake. Liannahu subhanahu wa ta'ala la bidayata lahu wala nihayata lahu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana mwanzo wake wala hana mwisho wake. Fala bidayata likalamihi wala nihayata lahu, kwa hiyo hakuna mwanzo wa maneno yake wala hakuna mwisho wa hayo maneno yake. Qala wa sifatu lkalam sifatun dhatiyatun fi'liya, sifa ya maneno ni sifa ya dhati ya Allah na ni sifa ya vitendo vyake. Wa sifatu lkalam sifatun dhatiyya fi'liya, fahiya dhatiyatun bi'tibari annahu la bidayata lilittisafi biha, sifa hiyo ya maneno ni ya dhati kwa kuzingatia kwamba hayana umwanzo wa kusifika Allah na sifa hiyo ya maneno, hakuna umwanzo wa kusifika na sifa hiyo, kwa hiyo ni sifa dhatia. Wa fi'liya, na ni fi'liya sifa hiyo ya maneno, bikauniha tataallaqu bil mashia wal irada, kwa kuwa sifa hiyo inahusiana na kutaka kwa Allah, inahusiana na kutaka. Kwa hiyo hapa ni fi'liya, kwa vile inahusiana na mashia na irada, hapa ni fi'liya. Lakini ni dhatia kwa vile haina mwanzo wake, yeye anasifika nayo. Sifa hiyo ya maneno ni sifa dhatia, inasifika na Allah subhanahu wa ta'ala, haina kwamba ilikuwa hana sasa ndio anasema. Sawa eh? Qala fakalamuhu mutaalliqun bimashiatihi, maneno yake Allah yanahusiana na kutaka kwake. Yatakallamu idha shaa kaifa shaa, anazungumza anapotaka, vyovyote anavyotaka. Fahuwa qadimun nawi hadithul ahad. Kwa hiyo sifa hiyo ya maneno yake ni sampuli yake ni ya zamani, sababu ni sifa ya dhati yake. Hadithul ahad ni yenye kuzuka katika maneno ya moja moja, yanazuka ambayo ni ahad katika maneno yake moja moja. Hii kwa upande huu ni hadith maneno yake, sababu yanahusiana na nini? Na kutaka kwake, anasema akitaka, lakini ni sifa.
Qadim ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadimun nawi ni sifa sampuli yake pia ni ya azal. Sifa ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa dhatia na ni fiilia, kwa sababu anasema akitaka. Hadithul ahad anaelezea mfano wake, waqad kallama Musa fi zamanihi, hiyo ndio hadithul ahad. Wa kallama nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lailatal mi'raj wa yukallimu ahla aljannati idha dakhalu aljanna. Qala wa hadhihi min amthilati ahadi alkalam allati hasalat wa tahsulu fil azmani allati shaa Allahu azza wa jalla husulaha fiha. Hii ndio mifano ya hadithul ahad. Allah alimsemesha Musa katika zama zake, akamsemesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj, atawasemesha watu wa peponi wakiingia peponi. Hii ndiyo mifano ya ahadil kalam, maneno ya Allah ambayo hasalat, yalipatikana, wa tahsulu fil azmani allati shaa Allahu azza wa jalla husulaha fiha, yatapatikana pia katika zama hizo ambazo Allah atataka yapatikane katika zama hizo. Wallahu ta'ala yatakallamu biharfin wa sautin, na Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa herufi na sauti. Laysa kalamuhu makhluqan wala ma'nan qa'iman bidhat, hayakuwa maneno yake ni yenye kuumbwa wala si maana ambayo ni qa'iman bidhat, yamesimama na dhati yake. Maneno yake hayakuumbwa na ni sifa ya dhati yake, si kwamba ni maana qa'iman bidhat, ni sifa ya dhati yake. Maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa dhatia fi'liya, si kwamba ni maana ya maneno yake kama sema Ashaira na Jahamia. Qala Allah ta'ala wa kallama Allah Musa taklima, Allah amemsemesha Nabii Musa kumsemesha. Fa fi hadhihi al-aya ithbatu sifati al-kalami lillahi azza wa jalla wa anna kalamahu sami'ahu Musa minhu. Katika aya hii ni kuthibitisha sifa ya maneno ya Allah azza wa jalla na kwamba maneno yake Nabii Musa aliyasikia. Sasa ikiwa maneno ya Allah hayana sauti, Nabii Musa alisikia vipi? Mtume Muhammad aliyasikia vipi maneno ya Allah? Wa qawluhu takliman ta'kidun lihusuli alkalam, wa kallama Allahu Musa taklima. Hii ni kusisitiza kupatikana maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba alimsemesha Nabii Musa na Nabii Musa akasikia. Hii ni taakid. Wa annahu minhu subhanahu wa ta'ala, na kwamba maneno hayo yanatokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalamu Allahi azza wa jalla la bidayata lahu wala nihayata lahu, na maneno ya Allah hayana mwanzo wala hayana mwisho. Fala hasra lahu, hakuna kuyadhibiti, haiwezekani kuyadhibiti maneno ya Allah. Bikhilafi kalami almakhluq, kinyume cha maneno ya viumbe. Fa innahu lahu bidaya wa lahu nihaya, maneno ya kiumbe yana mwanzo na yana mwisho. Fayakunu kalamuhu mahsura, maneno ya viumbe yanakuwa ni yenye kudhibitiwa, lakini maneno ya Allah hayana kudhibitiwa sababu hayana mwanzo wala mwisho. Qala Allahu azza wa jalla qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sema, lau ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, lanafida al-bahru, bahari ingemalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu, walau jina bimithlihi madada, hata tukileta mfano wa bahari hiyo msaada, ikaongezewa bahari nyingine zinaongezewa, hiyo ni wino, pia ingemalizika bahari hizo. Waqala ta'ala walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Lau vilivyo katika ardhi, miti iliyoko katika ardhi, lau vilivyo katika ardhi katika miti kwamba ndiyo kalamu za kuandikia maneno ya Allah. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, na bahari hii tulionayo halafu inaongezewa baada yake na bahari nyingine saba. Ma nafidat kalimatullah, yasingemalizika maneno ya Allah, lakini hivi vyote vingemalizika, bahari hizo zote zingemalizika, maneno ya Allah hayamaliziki. La bidayata lahu wala nihayata lahu, inna Allaha azizun hakim. Qala fa fi hataini alayatayn ithbatu sifati alkalam lillahi azza wa jalla. Katika hizi aya mbili kuna kuthibitishwa sifa ya maneno ya Allah azza wa jalla, wa anna kalamahu ghairu mahsur, na kwa maneno yake hayawezi yakadhibitiwa. Lianna albuhura az-zakhira walau dhu'ifat adha'afan mudha'afa wa kanat midadan yuktabu bihi kalamu Allah wa kana kullu ma fil ardi min shajaratin aqlaman yuktabu biha fala budda an tanfada albuhur wal aqlam liannaha makhluqatun mahsura. Kwa sababu bahari hizi zakhira, bahari hizi za fahari, bahari zinazodhihiri hizi, lau zingeongezewa ziada kwa ziada ya bahari na zikawa ni wino ambao huandikiwa maneno ya Allah, wakanat midadan yuktabu bihi kalamullah, bahari hizo zilizoongezewa zaidi kwa zaidi zikawa ni wino huandikiwa maneno ya Allah. Wakana kullu ma fil ardi, vikawa vyote vilivyo katika ardhi, min shajarin, miti yote, vikawa ndiyo aklama, ndiyo kalamu, yuktabu biha, huandikiwa maneno ya Allah. Fala budda an tanfada albuhuru wal aqlam, lazima bahari zimalizike na kalamu hizo zote zingemalizika. Liannaha makhluqatun mahsura, sababu vyote hivyo ni viumbe vinadhibitiwa. Lakini wala yanfadu kalamu Allah alladhi huwa ghairu makhluqin wala mahsur, hayamaliziki maneno ya Allah ambayo hayakuumbwa na wala hayawezi yakadhibitiwa. Walquranu min kalami llah wat-taurat wal-injilu min kalami llah wa kullu kitabin anzalahu Allahu fahuwa min kalamihi. Qur'an ni maneno ya Allah, Taurat na Injil ni maneno ya Allah, hivyo hivyo Zabur, na kila kitabu alichokiteremsha Allah ni maneno yake, si kwamba ni maana ya maneno yake. Wa kalamuhu ghairu makhluq, na maneno yake hayakuumbwa. Fala yahsul lahu alfanau alladhi yahsulu lilmakhluq, haipatikani kwa maneno yake kumalizika, kumalizika ambapo hupatikana kwa viumbe. Viumbe wanamalizika, maneno yao yamalizika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamaliziki na maneno yake hayamaliziki. Wa huwa sifatul khaliq alladhi la nihayata lahu fala yanfadu kalamuhu. Hii ni sifa ya muumbaji ambaye haina mwisho, hana mwisho, kwa hiyo maneno yake hayamaliziki. Wal makhluqun yabidun fayamfadu kalamuhum, viumbe wanamalizika na maneno yao pia yanamalizika. Wa amma qawluhu watajalla liljabali fasara dakkan min jalalihi, amma maneno ya Ibn Abi Zaid kwamba Allah alidhihiri kwa jabali likawa lenye kuvunjika vunjika kutokana na utukufu wake. Faqad qala azza wa jalla, faqad qala Allahu azza wa jalla walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik, alipokuja Musa kwa ajili ya ahadi yetu na Mola wake akamsemesha, akasema Nabii Musa, e Mola wangu nioneshe nikuangalie. Qala lan tarani, hutaweza kuniona. Walakin indhur ila aljabal, lakini angalia jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, Jabali likitulizana mahali pake utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, alipodhihiri Mola wake kwa jabali hilo akalijalia lenye kuvunjika vunjika, Musa akaanguka hali ya kuzimia. Falamma afaqa, alipotopokwa akazinduka, qala subhanak tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, asema kutakasika kwako na kila upungufu nimerejea kwako na mimi ni wa mwanzo katika wenye kukuamini. Qala Sheikh Al-Abbad wa fi hadhihi al-ayati al-karima ithbatu husuli al-kalam min Allah li Musa, katika aya hii tukufu kuna kuthibitisha kupatikana maneno ya Allah kumwambia Musa, wakallamahu rabbuhu qala lan tarani. Hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa. Ithbatu husuli al-kalam min Allah li Musa indama jaa limiqati rabbih, alipokuja Nabii Musa kwa ajili ya ahadi ya Mola wake. Wafiha, na katika aya hii, anna Musa lamma sami'a kalam Allah tami'a fi ru'ya fasaalaha. Nabii Musa aliposikia maneno ya Allah akawa na tamaa ya kumuona, fasaalaha, akamuomba hiyo ru'ya. Qala rabbi arini anzur ilaik, akamuomba amuone. Fasaalaha falam tahsul, haikupatikana hiyo ru'ya. Lianna Allah shaa an takuna ru'yatuhu fi dari al-akhirah, sababu Allah ametaka mwenyewe kuwa kuonekana kwake au kumuona ni huko akhira, si hapa duniani. Lianna Allah shaa an takuna ru'yatuhu fi dari al-akhirah, Allah ameshataka kuwa kuonekana kwake ni huko akhira, si hapa duniani. Wa hiya akmalu na'imin yahsulu li ahli aljanna, hiyo ndio ukamilifu wa starehe zote zitakazopatikana kwa watu wa peponi. Watu wa peponi watapata starehe nyingi, lakini kamilifu ya starehe hizo ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha akmalu na'imin, kama alivyosema yule mmoja, sayansauna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali, watasahau neema zote watu wa peponi watakapomuona Allah. Hasara kubwa ni ya Mu'tazila wanaokataa hii ru'yatullah. Faya khusrana ahla al-i'tizali, hasara kubwa ni ya Mu'tazila wanaokataa hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana peponi, wanakataa Mu'tazila. Kwa hasara kubwa ni yao, lakini neema kubwa na kamilifu ya neema ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya wema wana pepo na ziada. Mtume akafasiri ziada, ru'yatullahi azza wa jalla, ni kumuona Allah azza wa jalla ndiyo ziada ya pepo. Walihadha qala washaa alla taqwa al-absaru fi hadhihi ad-dunya ala ru'yatihi, Allah ametaka hivi kwamba macho ya watu hayana nguvu ya kumuona katika maisha ya duniani. Washaa alla taqwa al-absaru fi hadhihi al-hayati ad-dunya ala ru'yatihi, Allah ametaka macho ya watu yasiwe na nguvu hapa duniani kumuona Allah. Walihadha qala Allahu azza wa jalla li Musa lan tarani ay fi dunya, hutaniona hapa duniani. Bal innal jabala ma'a salabatihi lam yathbut amama tajalli llah fasara daka, jabali pamoja na ugumu wake halijathubutu mbele ya kudhihiri kwa Allah likawa lenye kuvunjika vunjika jabali. Je, mwanadamu ingekuwaje? Wa amma fi dari al-akhirah, ama huko akhira, fa innahu subhanahu wa ta'ala yaj'alu ibadahu almu'minin qadirina ala ru'yatihi. Ama huko akhira Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia waja wake waumini ni wenye kuweza kumuona, bima yu'tihim min alquwwati ala dhalik, kwa zile nguvu atakazowapa juu ya hilo.
Huko peponi atawapa nguvu za kumuona Allah, lakini hapa duniani ametaka Allah asionekane hivyo na wanadamu. Wayadullu liadami ru'yati Allahi azza wa jalla fi dunya qawluhu sallallahu alayhi wasallam ta'lamu au ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut, rawahu Muslim. Dalili ya kutoonekana Allah azza wa jalla hapa duniani ni maneno ya Mtume sallam, jueni kwamba hakuna yoyote katika nyinyi atakayemuona Mola wake azza wa jalla hata yamut, mpaka atakapokufa. Lan yara, ha? Ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Kwa hadithi inathibitisha kwamba hapa duniani Allah hataonekana, hakuna kiumbe chochote kitakachomuona Allah hapa duniani hata yamut, yani huko peponi moja kwa moja ataonekana, kwa aya na hadithi nyingi zilizokuja katika sala hili la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi ya Mtume, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar lailatal badr la tudhammuna fi ru'yatihi, hamtafichwa katika kumuona, mtamuona kama ule usiku wa mbara mwezi unavyowaka, ndivyo mtamuona Allah wazi wazi. La tudhammuna fi ru'yatihi, hamtafichwa katika kumuona. Hii ni peponi, sio duniani. Kwa hiyo hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kwa dalili nyingi za aya za Allah na hadithi za Mtume sallam kwamba waumin watamuona Allah peponi, na ndiyo itakuwa ni ukamilifu wa starehe zote hiyo ru'yatullah, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yarawna Allah azza wa jalla fil janna. Tukomee hapa. Naam. Ishrak dari wala. طيب، نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.